Karibu sana KingoFarm. Leo hii ninakwenda kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia huu mmea. Huu mmea kwa Kiingereza unaitwa bitter leaf. Sijajua nyinyi huko mnaiteje, tuambie kama unaujua huu mmea. Sasa huu mmea ni mmea kiboko sana kwenye kutibu coccidiosis. Ugonjwa wa coccidiosis ni ule ugonjwa ambao utauona utakuta kuku wako wanajisaidia kinyesi chenye damu. Kwa hiyo ukiwapa huu mmea inatibu haraka sana. Ni mmea fulani ambao ni imara sana kwenye kutibu magonjwa kama hayo. Kwa hiyo kwenye hii video nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukauandaa huu mmea kwa ajili ya kuwatibia kuku wako. Nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ambavyo tunaandaa kwenye huu mmea. Lakini kabla sijakuelekeza namna ambavyo unatumia hii bitter leaf, basi nataka nikukumbushe kwamba unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo namna ambavyo tuna kuku wanapaswa kulelewa ili kuweza kuepukana na hasara. Mimi kila siku nasema kwamba usifuge kuku kama huna elimu ya kuku. Kuku anahitaji baadhi ya huduma vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiingia kufuga kama huna elimu ya kuku, matokeo yake ni kwamba utakuwa unapata hasara. Lakini pia unaweza ukapata hivi vitabu vitatu. Hivi vitabu kila kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kama unavitaka vyote vinauzwa shilingi 30,000. Kama unavyoona hizo title zake, tiba za asili, humo ndani kuna tiba za asili, ufugaji wa broiler, humo ndani tumeelekeza hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza ukafuga broiler. Lakini pia safari ya ufugaji ni kitabu kizuri sana kwa yule mtu ambaye ndio anaanza kufuga, kwa sababu kitakupatia mwongozo wote wa namna ambavyo kuku wanapokelewa, wanafugwa. Kina mambo mengi sana ikiwepo kanuni bora kabisa ya kuchanganya chakula ambayo itakusaidia kuweza kupunguza bajeti. Kama nilivyosema mwanzo, ugonjwa wa coccidiosis ni ugonjwa hatari sana, na ubaya wa huu ugonjwa ni kwamba unaweza ukamwona kuku bado anachangamka sana, lakini ni kwamba anaumwa huu ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukapata ukahisi ni vifo vya ghafla, kumbe ni wewe umeshindwa kutambua haraka. Na sababu kubwa inayosababisha huu ni banda kuloana sana chini kupitiliza kiwango. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwamba kuna wafugaji ambao wanapata huu ugonjwa wakati wakiwa kuku wao wamewaweka juu ya keji. Hata ile sehemu ambayo kuku wanakunywa maji, mara nyingi sana unakuta wanamwaga maji. Sasa maji ambayo wanamwaga pembeni pia huwaga yanapelekea huu ugonjwa kutokea kwa kuku. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unahitaji umakini sana, na hii tiba ambayo ninakwambia hapa ni tiba ambayo unaweza ukaitumia pale ambapo kuku wako wanakuwa wameshapata ugonjwa. Na mara zote mimi binafsi huwa ninasema kwamba unahitaji umakini sana unapokuwa unafuga, kuzuia kabla magonjwa hayajaingia bandani, kwa sababu magonjwa yakiingia bandani na kama ugonjwa utakuwa sugu, kupona kwake kunakuwa ni vigumu. Kwa hiyo muhimu sana ukahakikisha banda lako haliloani. Likianza tu kuloana, basi unatoa matandazo, unaweka matandazo mengine, lakini pia unaangalia sehemu ambazo unaweka maji kama zinaloana sana, kwa hiyo unaweza ukazuia ili hizo sehemu zisiwe zinaloana sana. Pili ni kuwahi tiba mapema. Ukibaini hata kuku mmoja tu, na kibaya cha huu ugonjwa anaanza kuku mmoja, wawili, watatu, mpaka baadaye unakuta karibia banda zima limepata. Kwa hiyo ukiona tu kuku mmoja ameshapata huu ugonjwa, basi wote watengenezee dawa. Jinsi ambavyo unaweza ukatibu huu ugonjwa, kwanza utahitaji majani ya bitter leaf kama hapo ambavyo unaona, hayo ni majani ya bitter leaf. Tutakwenda kuyachambua na hapa tunapima uzito. Uzito ambao tutauhitaji hapa ni robo. Kwa hiyo utachukua majani robo kisha utayatumia kwa ajili ya tiba yako. Lakini vile vile pia kama huna mzani wa kupima uzito, unaweza ukajaza haya majani kwenye jagi. Hakikisha majani yako unayaosha vizuri kabisa, kisha utayaweka kwenye blender kwa ajili ya kublendi. Sasa unapokuwa una blendi au unaweza ukatumia kinu kutwanga kama kawaida, weka maji kidogo kwama kwenye blender. Kwenye blender muhimu sana ukaweka maji kidogo ili iweze kusagika vizuri kabisa, iwe katika hali ya ujiuji kama hivi ambavyo unaona. Kisha utaichuja vizuri kabisa. Kwa hiyo hii unayoiona hapa, hii ni chujio. Utaichuja vizuri kabisa. Nitakamua hayo machicha vizuri kabisa ili virutubisho vyote viweze kuwa huko. Kisha ninaiweka kwenye kopo langu tayari kwa ajili ya matumizi ili niweze niende nikatumie. Na kisha sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka kwenye maji ili kuku wako waweze kunywa.
Utachukua vijiko 5 kisha utakuja kuweka kwenye maji lita 10. Hapa utatumia kile kijiko cha chakula ili kuweza kuwawekea kuku wako. Na siku ambazo utawapa hii tiba wapatie kati ya siku 3 mpaka siku 5. Ukiona umefika siku 3 wamepona vizuri, basi unaweza ukaishia hapo, lakini ukiona hawajapona vizuri uende mpaka siku 5. Na ukifika siku ya 5 ukiona huo ugonjwa haujapona, maana yake hiyo dawa imeshindwa kufanya kazi. Kuna video nimeshawahi kuonyesha hapa jinsi ambavyo unaweza ukatibu huu ugonjwa wa coccidiosis kwa kutumia majani ya mpera, lakini kwangu mimi binafsi nilipotumia tiba zote hizi mbili niliona hii bitter leaf ndo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ukipata haya majani yanafanya kazi vizuri sana, na ukiandaa hivyo unaweza ukatibia miharo mingine kama ile miharo myeupe unaweza ukatibu na kuku wako wakapona vizuri kabisa. Asanteni na kwa elimu.